Mahali hapa ni pazuri. Na wewe ambao umeokoka leo, dada yangu, umeokoka kwa wakati sahihi, na mahali hapa uko mahali sahihi, usiache kuja. Na yule mwingine pia ambaye hajaamua leo, endelea kuja, utauona wema wa Bwana mahali hapa, kwa sababu Mungu atakuhudumia kiroho na kimwili, na maisha yako pia yatabadilika kama ambavyo umeona watumishi wa Mungu wakiimba mahali hapa. Basi nisiwe na maneno mengi sana, naomba niende kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante Bwana Yesu kwa siku ya leo, siku ambayo imepata kibali mbele zako, na najua Bwana unatuwazia yaliyo mema. Tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako Bwana wakati huu, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana Yesu, namkabidhi hata mtumishi wako huyu mikononi mwako. Tazama, amekuwepo mahali hapa kwa wiki nzima tangu Jumatano na hata siku ya leo. Umemtumia Bwana. Ninaamini kupitia maneno yako kanisa lako Bwana limetoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine. Kanisa lako limepiga hatua nyingine. Kanisa lako limepata ufahamu zaidi kwa ajili ya kutumikia wewe kwa habari ya utoaji. Hata wakati huu Bwana, tunaomba Bwana uwepo wako zaidi. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaendelee kutuhudumia zaidi. Kamata fahamu zetu, kamata akili zetu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana neno lako ni uzima. Bwana neno lako ni afya. Bwana neno lako linatuelekeza, neno lako linatupa nguvu tena. Bwana, kupitia neno lako wakati huu ukatupe nguvu tena, ukazidi kuponya na kuganga mioyo yetu, ukazidi kufungua fahamu zetu na akili zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia Bwana chini ya uwepo wako, chini ya Roho Mtakatifu, tuhudumie. Tuko tayari kusikia kupitia mtumishi wako. Ninaamini Bwana hata mafuta mabichi yako zaidi juu ya mtumishi wako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nimeomba na kushukuru, na kanisa lote tuseme amen. Haleluya. Asante.
Asante. Ubarikiwe sana mke wangu Sara. Huyu dada anapenda sana kuimba. Na nakumbuka nilipofunga ndoa na yeye, mimi ni Mpare. Sasa Wapare huwa kwa asili sio, hatujui kucheza. Wapare huwa tunacheza mguu unaenda na mkono. Sasa hatujui kucheza. Sasa nikaoa Muhaya. Muhaya kucheza ndio kwake. Nikasema hapa sasa shughuli ipo. Lakini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nikajikuta na mimi najua kucheza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anapenda sana uimbaji na ni moja wa wale mastage show wa mwimbaji Chris Mwahangila. Mkiangalia nyimbo za Mwahangila nyingi mtamuona. Nyimbo nyingi za Chris Mwahangila, Christopher Mwahangila, mtamuona katika wale wanao dance. Andiko letu la somo tulianza na kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 5. Na tuliona pale kwamba kuna watu wawili ambao Biblia inawaeleza kwamba walitoa sadaka. Alikuwepo Kaini, lakini pia alikuwepo Habili. Hawa wote Biblia inasema walitoa sadaka, wote wawili. Lakini katika utoaji wao Biblia inasema Mungu akamtakabali Habili, akaitakabali na sadaka yake. Maana yake akamkubali Habili, akaikubali na sadaka yake, lakini Mungu akamkataa au hakumtakabali Kaini, wala hakuitakabali sadaka yake. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe kuna uwezekano mtu akatoa sadaka akakataliwa na sadaka yake ikakataliwa, kama ilivyokuwa kwa Kaini. Lakini kuna uwezekano mtu akatoa sadaka, sadaka yake ikakubalika mbele za Mungu, na yeye aliyetoa sadaka akakubalika mbele za Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa kwa dakika kama mbili tatu, kwa wale ambao hamkuwepo katikati ya wiki, ni kwamba kuna jambo la msingi sana ambalo tuliangalia, kwamba ili sadaka yako ikubalike mbele za Mungu, ili sadaka yako ipate kibali mbele za Mungu kama sadaka ya Habili, hiyo sadaka inatakiwa iweje? Na wewe unayetoa sadaka unatakiwa uweje? Tuliangalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tukasema, ili sadaka ikubalike ama imguse Mungu, lazima anayetoa hiyo sadaka awe na moyo wa ibada. Hebu sema moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni moyo wa kumpenda Mungu, ni moyo wa kumtii Mungu, ni moyo wa kuwa na uaminifu mbele za Mungu, na ni moyo wa kutekwa na Mungu, kwamba lolote ambalo anataka Mungu uko tayari kulifanya. Moyo wa kumpenda Mungu ni moyo wa ibada. Jamani, haleluya. Na nilisema ibada ni maisha. Ibada ni zaidi ya kuja hapa kanisani. Ni zaidi ya kuja hapa. Unapokuja kanisani ni kama tu kukutana pamoja ili kwa pamoja tupeleke ibada mbele za Mungu. Lakini ibada ndani ya mtu sio tu muda wa kuwepo hapa kanisani. Ibada ni maisha. Popote pale ulipo unapaswa kuwa na moyo wa ibada. Kama ni kazini kwako, moyo wa ibada, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kumtii Mungu sawa sawa. Kama ni barabarani, moyo wa ibada. Kama ni shuleni kwako, moyo wa ibada. Kama ni kwenye biashara, moyo wa ibada. Ukienda kwenye vikoba, moyo wa ibada. Ukiwa nyumbani kwako, unapika, unafua, unafagia, moyo wa ibada. Maana ibada ni maisha. Jamani, haleluya. Ibada ni zaidi ya kuja hapa kanisani. Ibada ni maisha. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ingieni nyuani mwake kwa kusifu, ingieni nyumbani mwake kwa kuimba. Maana yake ni kwamba ibada isianzie hapa, utoke na ibada yako huko uingie nayo, na tukiondoka hapa uondoke nayo nyumbani kwako, uwe nayo, ukipanda ndege uwe nayo. Moyo wa ibada. Haleluya. Hebu sema moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Kwa hiyo ukitoa sadaka kwa moyo wa ibada, kwa sababu Mungu kabla ya kuangalia sadaka yako anauangalia moyo. Tuliangalia maandiko mengi, sitaki kuyarudia hapa. Tulimuona Ibrahim alivyotoa sadaka, Habili tukaona pia, na wengine wengi. Yaani kabla Mungu hajataka kuiona sadaka yako, jambo la kwanza anataka auone moyo wako, kwamba moyo wako unampenda, moyo wako unamtii, moyo wako umepondeka, moyo wako unafurahia kazi yake, kabla ya kuiona sadaka. Lakini jambo la pili tukajifunza kwamba ili sadaka yako ikubalike mbele za Mungu, ni lazima hiyo sadaka Ianzie kwenye uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Hiyo sadaka iwe na thamani inayoanzia kwenye uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Usitoe sadaka iliyo chini ya kiwango cha baraka ambazo Mungu ameziachilia maishani mwako. Maana yake ni hii: ukileta sadaka kwa Bwana, Bwana akiangalia baraka ambazo amekupa, baraka ya afya, baraka ya furaha, baraka za kazi, baraka za mali, baraka za pesa, baraka za shule, baraka za kusoma na kadhalika. Bwana akiangalia kila mema aliyokutendea na baraka za fedha alizokupatia, kuwe na uwiano kati ya sadaka yako na baraka za Bwana alizoziachilia maishani mwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshtue mwenzao kidogo, mwambie usitoe sadaka chini ya uwezo wa baraka ambazo Mungu amekupatia. Unapata mshahara wa milioni 1, unaleta sadaka hapa shilingi 2,000. Ni kumdharau Mungu. Mliokuwa asubuhi tuliangalia yale makundi 7. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara, unaingiza faida nyingi, sadaka yako shilingi 5,000, sadaka yako shilingi 10,000, sadaka yako shilingi 40,000. Na wakati faida unayopata ni kubwa sana. Na ndio maana sadaka kwa kawaida huwa haina kiwango kimoja. Sadaka haina kiwango kimoja kwamba kila Jumapili nitoe shilingi 10,000. Hapana, sadaka inabadilika kulingana na viwango vya baraka ambazo Mungu anaachilia kwako. Baraka zikiongezeka, viwango vyako vipande, viwango viongezeke. Baraka zikipanda, viwango vya sadaka viongezeke. Usibakie pale pale, ongeza viwango. Haleluya jamani, haleluya. Tunakwenda pamoja. Lakini tukaongea jambo lingine kwamba ili sadaka yako ikubalike na ipate kibali kwa Bwana, lazima itolewe kwenye madhabahu sahihi. Hebu sema madhabahu sahihi. Sema tena madhabahu sahihi. Mliokuwepo hapa siku ya Ijumaa, nafikiri tuliongea kwa mapana, siwezi kuongea yote leo, lakini tukazungumza hiyo kwamba itolewe kwenye madhabahu sahihi. Na tulisema sio kila madhabahu ni madhabahu za Kristo, sio kila madhabahu ni madhabahu za Mungu. Madhabahu nyingine hata kama anayetajwa tajwa hapo wanamtaja Yesu, lakini hizo madhabahu ukifuatilia asili yake ni shetani yuko hapo. Ukifuatilia asili yake hakuna Mungu mahali hapo. Na ndiyo maana utakuta katika hizo madhabahu anayeinuliwa sana ni huyo mtumishi wa hiyo madhabahu, anayetukuzwa sana ni huyo mtumishi wa hiyo madhabahu. Lakini mambo mengi yanayofanyika hapo hayana utukufu mbele za Mungu aliye hai. Na niliwaambia hivi, madhabahu ambayo Mungu amekuweka uabudu hapo. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kitabu cha Kumbukumbu la Torati, akawaambia mtakapoingia Israeli, mtakapoingia Israeli, mtakapoingia Israeli, muwe makini na muhakikishe mahali pale nitakapoliweka jina langu, hapo ndipo mpeleke sadaka zenu, zaka zenu. Anasema mahali pale ambapo litakuwa linatajwa jina langu. Na mbele kidogo anawaambia, anasema hivi, mujihadhari msipeleke sadaka zenu kila mahali mupaonapo. Mujihadhari msipeleke kila mahali. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba sadaka sio tu ya kupeleka kila mahali, kila mahali, kila mahali. Hapana, sadaka yako peleka mahali ambapo una uhakika hii hapa ni madhabahu ya Kristo. Amina. Jina la Yesu libarikiwe. Na nilisema hivi, madhabahu unayoitolea ina tabia ya kukupatia kile kilicho haki ya hiyo madhabahu. Na kwa kawaida sadaka tunapotoa sadaka Sadaka ina tabia ya kutuunganisha na aina ya madhabahu tunayoitolea. Sadaka kama sadaka haina uwezo wa kuponya, haina uwezo wa kuokoa, maana haijafa kwa ajili yako. Lakini tena haina uwezo wa kukubariki, maana haijafa kwa ajili yako. Lakini kwa nini tunasema ukitoa utabarikiwa? Ukitoa utabarikiwa? Ni kwa sababu sadaka ina kawaida ya kutuunganisha na madhabahu tunayoitolea. Ukitoa sadaka yako kwenye madhabahu ya Kristo, maana yake sadaka yako imekuunganisha na Kristo mwenye uwezo wa kuokoa, wa kuponya na kubariki. Kwa hiyo ukijiunganisha naye, automatic unaokolewa, automatic unabarikiwa, automatic unapokea uponyaji, maana umejiunganisha na madhabahu ya mponyaji. Haleluya! Ndio maana tunasema ukimtolea Mungu kwa uaminifu utaponywa, ukimtolea utabarikiwa. Sio kwa sababu sadaka ile inaweza kukubariki, ila kwa sababu sadaka inakubeba, inakupeleka kukuunganisha na madhabahu uliyoitolea. Na ile madhabahu kama ni madhabahu iliyojaa baraka, nawe utabarikiwa. Sasa ndio maana nawafundisha watu, na Biblia inatufundisha kwamba tujihadhari tusipeleke sadaka zetu kila mahali. Kwa nini unafahamu? Kwa sababu utakapochukua sadaka yako ukaipeleka madhabahu ambayo hujui chanzo chake, hujui asili yake, asili yake inaweza kuwa ni roho ya uasi. Unamkuta mhubiri amesimama hapo kwenye madhabahu anahubiri, lakini asili yake aliasi, ameasi kwa baba yake, ameasi kwa viongozi wake, akaondoka kwa kiburi, akaenda kuanzisha huduma yake. Tena ameinua mabega, anasema wale hawaniwezi, kwanza hawana upako. Na wakati wamemlea, wamemtoa makamasi, wamemfundisha hata kuvaa, wamemfundisha hata kushika maiki, baadaye kiburi kikainuka, akaenda akaanzisha huduma yake katika ile madhabahu. Atahubiri kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo hawezi kukaa kwenye madhabahu ya mtu mwenye kiburi na mtu muasi. Madhabahu hiyo usipeleke sadaka yako. Unanielewa sawa sawa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao kabla ya kwenda madhabahuni wanatumia nguvu za giza kabisa, na wako madhabahuni. Arusha kidogo mnaenda naendana kidogo na Dar es Salaam. Dar es Salaam lakini kuna fujo nyingi sana. Fujo nyingi. Sio kila mtu aliyesimama madhabahuni ni mtumishi wa Mungu. Niwaambie ukweli. Kwa hiyo msiwe wepesi wa kutumatuma sadaka zenu kila mahali. Mtajiunganisha na maroho ya ajabu, maroho ambayo mimi naitaga nyonya damu, maroho ya kufyonza uchumi, maroho ya kufyonza ndoa yako. Unajikuta ghafla ndoa imeanza kuyumba, ghafla mume wako haeleweki eleweki, ghafla mke wako haeleweki eleweki. Kumbe ulijiunganisha na hizo madhabahu. Na wale jamani wajanja, wakati anataka ujiunganishe, wanahubiri kwenye wana pesa kwa sababu wana ujanja wa kukokota hela zenu. Wana mbinu, wanatumia nguvu za giza, wengine saikolojia na kadhalika. Wanazikokota hela zenu, na zikiingia ni za kwao, hakuna anayegusa. Kwa hiyo wanaweza wakafanya chochote. Wanahubiri kwenye ma TV, wanahubiri kwenye maredio, maana pesa wanazo. Na mimi niliwaambia hapa, kanisa la kweli hatutishwi na miujiza, tunatishwa na karama na tunda la Roho. Kuna karama na kuna tunda. Karama hata shetani anaweza kutenda miujiza, lakini tunda la Roho shetani hawezi kuliishi tunda la Roho. Haleluya. Kwa hiyo tunampima mtu sio kwa karama, tunampima kwa matunda, tunampima kwa tunda la Roho. Je, zile tabia 9 zilizoko ndani ya tunda la Roho anazo? Maana tunda la Roho ni moja, Lakini ndani yake lina tabia 9: upendo, furaha, amani na kadhalika. Zile tabia 9, yale ndiyo maisha ya Mkristo. Zile karama za Roho Mtakatifu tunazihitaji, na hata mimi namuona Bwana akinitumia tena kwa ishara kubwa na miujiza mikubwa, lakini hicho sio kigezo cha kumtishia mtu, maana hata shetani anaweza akatenda miujiza. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamaa wana mikwala, anaweza akahubiri redioni na makanisa ya mjini haya, Mungu atusaidie. Tena bora nyie mna ibada moja. Makanisa ya mjini kule wanaingiaga ibada ya kwanza, na ukichelewa wanapiga mkono namna hii kabisa, time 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 pastor. Kumbe wanawahi wapi? Wanawahi kukanyaga mafuta, wanawahi kupewa vitambaa, wanawahi kupewa udongo, wanawahi kupewa si nini sidiria za upako. Wanawahi huko. Sikiliza nikwambie, kama unataka moyo wako mfurahishe Mungu, tulia kwenye madhabahu ya Kristo. Hiyo madhabahu ina majibu yote kwa ajili yako. Kuna mahali tu majibu yako yako hapa, lakini hujayaona, kama Ibrahimu vile ambavyo alikuwa hajamuona mwana-kondoo kabla ya kutii sawasawa. Utakapotii sawasawa na ukatoa yule Isaka wako, mwana-kondoo wako hayuko mbali, huna haja ya kutangatanga, mwana-kondoo wako yuko hapa. Jamani, amina. Hapa mtabarikiwa, hapa mtaponywa, hapa mtainuliwa, hapa utaolewa, hapa utaoa, hapa utapandishwa cheo, hapa biashara itapaa, hapa mwanakondoo wako yuko hapa. Hebu sema hapa. Usianze kutangatanga. Sasa kama madhabahu ina tabia ya kuachilia kile kilicho haki yake, maana yake ukitoa kwenye madhabahu za kipepo, za kishetani, umejiconnect na hayo maroho. Ndio maana mnatupa shida washirika, wachungaji. Mara tunashangaa ni mshirika huko hapa, mara unakuja unalia, mara tukuombee mchungaji, mimi silali usiku, naota mandoto, mara naota natembea darini, mara naota niko kaburini nimezikwa kasoro kichwa, mara naota natembea juu ya kauzi, kauzi kembamba, natembea juu yake, alafu chini kuna shimo kubwa. Mara naota nimepanda juu ya simba, niko juu ya simba natembea. Hayo mandoto mabaya ni matokeo ya madhabahu ulizojiunganisha. Usijiunganishe huko, maisha yako yatafyonzwa, biashara yako itafyonzwa, ndoa yako itafyonzwa. Usijiunganishe huko, jiridhishe ya kwamba hii madhabahu ninayoitolea ni madhabahu ya Kristo. Na kuna wengine wagumu kuelewa. Sikilizeni, mimi sinawafahamu nyie washirika nyie, Mungu anawaona. Mnajifanya hapa ya ibada kama ndio kule Dar es Salaam, lakini nyie kidogo angalau ibada ya kwanza wewe akitoka, kumbe wanatoka wengine hawaendi kule, hawaendi kule kujiunganisha, lakini wamenunua TV zao wameziweka chumbani. Sebuleni hawawekagi, wanakuwa moja ya sebuleni, nyingine ya chumbani. Sasa akitoka haraka haraka ibadani, anajua ratiba ya mtumishi fulani ni muda fulani, anaingia chumbani, anafungulia channel ili ajiconnect. Na huwa amwangaliaje TV hizo sebuleni, maana anaogopa pastor asije akaingia ghafla, mzee wa kanisa asije akaingia ghafla akanikuta naangalia mauzao saa. Kwa hiyo mnawekaga chumbani. Na yale majamaa ni majanja, ni yamesoma pia saikolojia. Kwa hiyo linakaa hapo linasema, jicho la nabii linanionyesha kuna mwanamke umekaa pembeni ya TV hapo, unasikia maumivu makali hapa kwenye mgongo wako hapa, hapa karibu na kiuno hapa, maumivu makali. Nabii nimeona, nabii nimeona. Anasema sasa namba unayoiona inapita hapo chini ni namba ya simu, namba ya M-Pesa, namba ya Tigo Pesa sijui. Weka sadaka yako hapo, ujiunganishe na upako wa kinabii.
Hayo maumivu kwenye mgongo yataisha sasa hivi. Sikiliza. Hivi unajua mimi hapa nikaukuta wanaume tu wanawake 20. Nikasema Roho wa Bwana ananionyesha. Roho wa Bwana ananionyesha. Kuna wanawake wawili hapa wana maumivu kwenye mgongo hapa, chini hapa kwenye kiuno. Jicho la nabii limeona. Katika wanawake 50 sikosi wanawake 5 10 waliozaa wenye maumivu ya mgongo. Sikosi. Mtasema nabii ana jicho, nabii ana jicho. Kumbe ni ujanja tu wa kisaikolojia kwamba utapata wanawake 50 waliozaa, ukose wawili wenye maumivu ya mgongo hapa. Nitawanasa tu. Sasa jamaa anasema tuma sadaka yako, tuma sadaka yako. Alafu mwishoni wanapenda kusema sasa naomba kila mtu anayetaka kujiunganisha na madhabahu ya nabii, anataka kujiunganisha na upako wa kinabii, upako wa kitume na kadhalika. Sasa toa sadaka yako kwenye hizo namba hapo, na baada ya kutoa sadaka yako njoo weka sehemu inayouma kwenye screen. Njoo weka, si kama ni tumbo, kama ni mgongo, weka hapo. Na kama una shida nyingine basi itamke, itamke, sema I connect, I connect. Sasa nyinyi washirika, kwa sababu tu mnafanyia chumbani, asante Yesu, watu waone. Asante Yesu. Lakini unakuta mshirika kabisa, mtu mzima kang'ang'ana, kaweka mgongo kwenye skrini. Kaweka mgongo kwenye skrini. Mwingine tumbo linamkata hapa, kaweka tumbo kwenye skrini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako acha hizo. Mwambie tena acha hizo. Mwambie Yesu unayemtumikia amebeba majibu ya matatizo yako yote. Huna haja ya kutangatanga. Yesu aliyoko hapa anaweza, anaweza, anaweza. Nasema anaweza. Kwa jina lake viwete wanatembea, kwa jina lake vipofu wanaona, kwa jina lake matasa wanazaa, wanazaa. Kwa jina lake huna haja ya kutangatanga. Tulia katika nyumba ya Bwana, ujiunganishe na madhabahu ya Kristo. Amina. Jamani, amina. Ukiniambia Yesu wangu haponyi, haokoi, hatendi miujiza, nitakushangaa. My wife yuko pale, ni shahidi wa mambo haya. Ameshuhudia kwa macho yake kwenye mikutano yangu viwete wakitupa magongo. Ameshuhudia vipofu wakiona. Huyu hapa ameshuhudia matasa wakizaa. Ameshuhudia wenye kansa wakipona. Ameshuhudia. Na ndiyo maana ninasema acha kutangatanga, tulia nyumbani mwa Bwana, utabarikiwa. Are we together? Are we together? Huna haja ya kubandika litumbo lako kwenye skrini. Kuna siku nyingine skrini ili shetani tu akukomeshe, utashangaa kuna shoti utanasa kwenye skrini. Wanashangaa hutoki. Wanagonga we hutoki. Kumbe umenasa kwenye skrini. Mpaka mchungaji aje aingie aombe ndio uchomoke kwenye skrini. Sasa ya nini yote hayo? Ui. Tunaelewana watu wa Mungu? Usipeleke sadaka yako kila mahali. Amen. Nilikuwa naongea kidogo na hao watumishi wa Mungu. Wana maono makubwa. Waniambia mchungaji, sisi tunahubiri injili katika maeneo mbalimbali. Tunataka gari la injili. Tunataka sijui vyombo vya injili. Na nimemwambia mama kwamba siku mnazindua huo mkakati wa kununua gari la injili, niiteni, nitakuja hapa. Yaani msichanganyikiwe kwamba tutampa nini. Nyie niiteni tu, mimi nitakuja hata na baiskeli kutoka Dar es Salaam. Nitakuja hapa nisimame niwafundishe watu kwamba kazi ya injili ni shamba lenye rutuba. Wawekeze hapo, ni shamba lenye rutuba. Watu wawekeze hapo, wanunue gari, wanunue vyombo, injili ya Yesu ikahubiriwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hawa watu wana maono makubwa makubwa. Wewe unahangaika nini?
Kwa nini usiwekeze hela zako kwa watu wenye maono makubwa namna hii? Unaanza kuteseka, matokeo yake umejiunganisha na madhabahu za ajabu. Mke wangu anafahamu, nimehubiri redioni zaidi ya miaka 4, wapo redio zaidi ya miaka 4. Nimeombea watu ambao wamejiunganisha na hizo madhabahu, matokeo yake wamefyonzwa, wamekamuliwa. Wengine walikuwa wafanyabiashara wakubwa Kariakoo, wengine watu wakubwa wenye pesa zao. Ukishapeleka sadaka yako ya kwanza ni kama kuna sumaku, unajikuta unapeleka kila siku, na mpaka wakufirishi ndio furaha yao. Wengi nimewaombea, wanakuja, mchungaji, nimesikia redioni, nimekuja, naomba uniombee. Mimi nilikuwa na pesa nyingi sana, lakini nilisikia kwa mtumishi fulani, nikajiunganisha na ile madhabahu, nikaanza kupeleka sadaka zangu. Namuuliza, mwanzo ulikuwa wapi? Sasa nilikuwa mchungaji, naabudu TAG kabisa, naabudu Pentekoste kabisa, lakini nikajiunganisha kule. Lakini baada ya pale nikapeleka, nimeuza nyumba, nimepeleka, nimeuza mashamba, nimeuza magari. Matokeo yake ndoa yangu imeshavunjika, lakini maduka yangu ya Kariakoo yamefilisika yote. Na baada ya hapa yule mtumishi hanitaki tena, amenifukuza, hanitaki tena. Na mimi namwambia, kwa nini hakutake? Maana wao shida yao ni pesa. Sasa ameshakukamua umeisha, anakutaka wa nini? Huna shida, yani hana shida na wewe tena. Kazi yako umeimaliza, amekukamua kushilia mbali, sasa kapambana na hali yako. Alafu na nyie sasa msivyo na adabu, mkishakamuliwa ndio mnakuja kwa wachungaji wa Kipentekoste wa TH, kwa sababu natujua tuna huruma. Ndio mnakuja, baba mchungaji Anthony Luhara, baba, hali ya maisha ngumu sana, maduka yangu yamefilisika, nyumba yangu nilikuwa naishi niliuza, sasa hivi napanga chumba kimoja. Baba nakwambia, ulikuwa wapi mwanangu? Nafahamu ulikuwaga hapa Shemasi, ulienda wapi? Baba nisamehe tu baba, nilienda kule baba. Na si watumishi wa Mungu tuna huruma. Mwanangu piga magoti, rikasekerere, tunakuombea, tunakuombea baba, msaidie, muokoe na hili janga, na vunja maroho hayo, mpe mwanzo mpya katika. Tunaomba, tunaomba. Sasa mimi nimetumwa hapa nikuambie, ofisi ya mchungaji haipo tu kwa ajili ya kupokea watu wenye matatizo. Ofisi ya mchungaji pia ipo kupokea waliobarikiwa, ipo kupokea wenye hela. Msingoje mpaka muwe na matatizo ndio mnakimbilia ofisini kwa mchungaji. Njoni mkiwa na hela kwanza. Kwani Biblia yako inasemaje? Biblia yako inasemaje? Washirikisheni wakufunzi wenu matatizo yote, si ndio? Washirikisheni mambo gani? Mangapi? Mambo gani? Sasa mbona nyie mnaoshirikishaga tu matatizo? Mwambie mwenzako, ukibarikiwa sana nenda ofisini kwa mchungaji. Acha kitita pale. Mwambie tena, hajakusikia. Amekusikia eh? Mwambie usingoje mpaka kausha damu ikumalize. Nenda sasa. Haleluya. Jamani, haleluya. Usitoe sadaka zako kila mahali. Sasa leo ngoja nikwambie kitu kimoja kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka. Asubuhi tuliongea makundi 7 ya watu katika utoaji wa sadaka. Kama hukuwepo, imekula kwako, maana sirudi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamuuliza aliyekuwepo, lakini pia nina vitabu nimekuja navyo. Mimi ni mwandishi wa vitabu na hili somo lina kitabu kabisa, sadaka inayomgusa Mungu. Haya mambo nimezungumza kwa siku 5 ni machache sana, nimegusa vitu vichache sana, lakini kwenye kitabu kile unaweza ukapata mengi zaidi. Mungu amenisaidia, nimeshaandika vitabu 5 mpaka sasa, na unaweza ukapata kopi yako moja. Yule rafiki alikuwa na vitabu yuko wapi? Huyo hapo mnamwona anapopendeza huyo. Anauza vitabu akiwa smart. Mumpatie hela akupatie kitabu. Niliwaambia hicho kitabu sikiuzi hata kwa faida.
Nakiuza tu ili kisaidie watu kwa sababu gharama za uchapaji ni kubwa sana. Lakini nakiuza tu shilingi 5,000 ili tu watu wapate hiyo maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda huu uliosalia mbele yangu, nataka nizungumze kitu kimoja. Siku ya kwanza niliongea yale maeneo yenye rutuba, niliyataja kama matano, ingawa sikuyafundisha, lakini nikasema kipengele cha somo langu kimetoka kwenye eneo la kwanza lenye rutuba linaloitwa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwa Bwana ni mahali penye rutuba pa kuwekeza. Na moja ya kitu cha kuwekeza nyumbani mwa Bwana ni zaka na dhabihu. Dhabihu ni aina mbalimbali za sadaka. Kwenye kitabu changu nimezichambua chambua kidogo. Lakini zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yetu yote. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yetu yote. Hebu sema yote. Sema tena yote. Maana yake ni sehemu ya 10 ya mapato yako ya pesa, mifugo, mazao na kadhalika. Chochote ambacho unakipata, sehemu ya 10 sio ya kwako, ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtikise mwenzako kidogo, mwambie usiruhusu hata sekunde moja uwe nje ya hii madhabahu. Nafahamu mbinu za shetani. Hili somo linakwenda kubadilisha historia ya maisha yako kiroho, kiuchumi, kihuduma na kila eneo. Shetani anajua hivyo. Atakuminya uhamie nyumbani wakati uko hapa. Atakuminya usinzie japo usiku umechapa usingizi mpaka asubuhi. Sasa mgeukie mwenzako tena mwambie hakikisha kila point ya madhabahuni unaidaka. Amen. Kwa hiyo zaka sio mali yetu. Sehemu ya 10 ya mapato yetu sio ya kwetu, ni ya Bwana. Tutaona maandiko mbele. Ni ya Bwana. Chochote ambacho Mungu anakiachilia kwako, anadai sehemu ya 10 ya hayo mapato. Na hata kwenye bajeti zako za maisha, kwenye bajeti zako za maendeleo, wakati unapiga bajeti ya maendeleo yako, sehemu ya 10 usiiguse kabisa, maana huna mamlaka nayo. Ile ni ya Bwana. Jamani, haleluya, ni ya Bwana. Watu wengi leo wamepoteza mwelekeo wa maisha kwa sababu wanakula kilicho cha Bwana. Uchumi umezorota, familia zimepigwa, afya zimepigwa, kila mpango ulionao katika maisha haufanikiwi. Wewe unafikiri ni kwa sababu labda kuna kitu fulani unatakiwa ukajifunze ama ukasome cha huko duniani, lakini kumbe ni kwa sababu Mungu aliye chanzo cha baraka zako amekaa pembeni. Mungu aliye chanzo cha mafanikio yako amekaa pembeni, kwa sababu unakula zaka. Januari, wakati naanza kufundisha hili somo, mama na baba wanafahamu pale kanisani sisi ni mwaka tunaita mwaka wa kuwekeza kwa Bwana. Kwa hiyo tangu Januari mpaka sasa nafundisha yale maeneo matano yenye rutuba ya kuwekeza kwa Bwana, na sijayamaliza. Naweza nikamaliza mwezi wa 6 au zaidi ya hapo, yale maeneo 6 yenye rutuba. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Mungu aliniambia hivi, kama kuna kitu ambacho shetani anakitumia leo kulipiga kanisa na kulifanya kanisa lisiabudu sawasawa, kitu ambacho ibilisi amefanya ni kutandika uchumi wa washirika, kutandika uchumi wa kanisa. Kwa hiyo Wakristo wengi leo wameokoka, wanaimba pambio, wanacheza Mungu ni mwema, lakini hawana hela. Wanaimba sijui Mungu anaweza, lakini hawana pesa. Maisha magumu, wanakula kwa shida, wanavaa kwa shida, wanajenga kwa shida, hali ni ngumu ya maisha. Wana madeni, madeni kila mahali, kila kona wanadaiwa. Shetani amepiga uchumi wao. Na Mungu akaniambia sehemu ambayo anaitumia kuwatandika kiuchumi ni eneo la utoaji. Amewapiga wasitoe kwa uaminifu, na kama wakitoa watoe sadaka isiyomgusa Mungu. Kama ni zaka watoe, lakini sio kamili, na kama wakitoa watoe kwa manunguniko. Kwa hiyo matokeo yake aliyeshikilia uchumi wa maisha yetu ambaye ni Mungu anakaa pembeni. Unajikuta unafurukuta, maisha hayaendi. Na ndio maana nikamwambia Mungu, nitafundisha somo hili everywhere, kila mahali Mungu akinipa fursa nitasema kila kitu. Sita angalia jicho la mtu nione haya kumwambia toa, toa, toa. Mke wangu anafahamu mpaka kanisani nafundisha utoaji, utafikiri ni mchungaji mgeni. Wala siwazi kwamba wataniambia huyu baba anafundisha utoaji maana anataka pesa. Na nimewaambia kabisa kwamba mimi siishi kwa kutegemea pesa za wanadamu. Nimeajiriwa na Mungu aliye hai, ila nimetumwa hapa niwaambie, msipotoa hamtabarikiwa. Kama mnataka mbarikiwe, jiunganisheni na madhabahu ya Kristo kwa zaka na kwa sadaka zenu, hapo mtabarikiwa. Na nimeanza kufundisha hivyo, watu wameanza kupata promotion huko kazini, watu wanapata masafari, wananiaga karibia kila wiki. Baba nasafiri naenda India, baba nasafiri naenda Dodoma, baba nasafiri kikazi naenda mahali fulani, naenda mahali fulani. Watu wameanza kuinuka, waliokuwa hohehahe wameanza kuonekana nao ni watu katika maisha, kwa sababu wameamua kujiunganisha na madhabahu kwa sadaka zao. Amina. Mwaka huu peke yake, mwaka jana mke wangu nakumbuka, mwaka jana peke yake kuna ndoa zilikuwepo pale, moja ilikuwa miaka 7, nyingine si miaka 5, si mingine miaka mingapi, ndoa kama 3. Wameteseka miaka nenda rudi, hawana mtoto, miaka nenda rudi. Lakini baada ya kufundishwa na kuelewa sawa sawa, kufundishwa na kuelewa sawa sawa, wengine wajawazito sasa, wengine wana watoto. Jamani, haleluya. Wengine wana watoto kanisani pale, mama huyu anafahamu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuna miujiza mingi ambayo unaipoteza maishani mwako kwa sababu unang'ang'ania kile kilicho cha Bwana. Mnanielewa wana Bethlehem? Twende kitabu cha Malaki. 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 Oh, na mambo mazuri sana ya kukusaidia hapa. Na mambo mazuri sana ya kukusaidia hapa. Nimeangalia hii karatasi ya ratiba, maandishi yake ni madogo madogo, nimeshindwa kuisoma. Muda wangu wa kumaliza mahubiri hapa, mtanisaidia kuniandikia kamemo hapo, nijue namaliza saa ngapi ili nijue napangiliaje hili somo. Twende vizuri na muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Twende Malaki sura ya 3 mstari ni ule wa 10. Malaki sura ya 3 mstari ni ule wa 10. Unaweza baadaye ukasoma kuanzia mstari wa 8, lakini kwa sasa nisome wa 10. Inasema, naomba hapa tusome wote kanisa zima kwa sauti kubwa. Sema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Turudie tena haya maneno mazito. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo ya kuleta zaka, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Zaka kamili. Mara nyingi nakutana na maswali haya yafuatayo kwa habari ya zaka. Moja ya swali ambalo nimekutana nalo mara kadhaa linasema hivi: je, mchungaji, kama mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa, natakiwa kutoa zaka ya mshahara kabla ya makato au baada ya makato? Hilo swali nimeulizwa sana, lakini kwa utafiti uliokamilika kibibilia, jibu ni hili hapa. Zaka unapaswa kutoa ya mshahara wote, hebu sema wote, kabla ya makato. Zaka ni sehemu ya 10 ya mshahara wako wote kabla ya makato. Kwa nini? Kwa sababu yale makato ni matumizi yako, ila tu wanakusaidia kukulipia hayo matumizi kwa kukata mshahara wako juu kwa juu. Yaani wangeweza wakaamua kusema tunakupa mshahara wote, baada ya kupatia mshahara wote, hela yako ya bima utaleta kiasi fulani, hela si ya nini ile, nini ya uzeeni, pension ya uzeeni utaleta shilingi kiasi kadhaa. Lakini wao wamepanga mpango mzuri kwamba kwenye mshahara wako pension si hela yako. Jamani, haleluya. Hela ya bima si matumizi yako kwa afya yako. Kwa hiyo nakwambia haya matumizi yako tunakusaidia kukata juu kwa juu. Maana yake hata ungepata ungetumia kwa matibabu, ungetumia kuweka akiba ya uzeeni. Jamani, haleluya. Kwa hiyo zaka inatoka kwenye mshahara wako kabla ya makato. Hebu sema kabla ya makato. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unatoa zaka yako yote. Na nitakufundisha kitu hapo utanielewa. Utanielewa kwamba ukitoa zaka kwa uaminifu, Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Na ukistaafu ukapewa ile pensheni yako, nenda katoe zaka tena. Acha visingizio vya kishetani kwamba oh, nilishaitolea kule, nishatolea kule, nishatolea kule. Matokeo yake kama ile pension usipomwambia Mungu asante na sehemu yako ya 10 ya pension yangu nimeileta kwa ujumla hii hapa, utashangaa inayayuka kama barafu kwenye moto, inayayuka. Unajua, mimi na mke wangu Sara tulijifunza miaka kadhaa kwa habari ya zaka kwenye hili andiko kwamba kumbe zaka ni sehemu ya 10, lakini ili tubarikiwe kiwango hiki ambacho Biblia inasema kwamba leteni zaka mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kumbe ili madirisha ya mbinguni yafunguliwe na tumwagiwe baraka mpaka tukose pa kuweka, sio tu kwa kuipeleka sehemu ya 10, ila maandiko hapa yanasema leteni zaka kamili wapi? Ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba. Alafu sentensi inayofuatia Anasema hivi, mkanijaribu kwa njia hiyo, mkanijaribu kwa njia hiyo. Tukasema wao, Mungu anasema tumjaribu kwa njia gani? Kwa njia gani? Kwa njia ya kumpelekea zaka yake. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kama anasema hivi, tumieni ile njia ambayo nimeitengeneza ya nyie kuniletea zaka yangu, tumieni njia hiyo hiyo munijaribu, mkanijaribu kwa njia hiyo ya kuniletea zaka yangu. Jamani, haleluya. Tukapata ufunuo ambao ukiutumia utakusaidia, maana kwetu sisi umeleta matokeo. Haleluya. Tukasema wow, kumbe Mungu anataka tukimpelekea zaka, kumjaribu Mungu sio kumpelekea sehemu yake ya kumi. Kumjaribu Mungu ni kutumia njia ile ya sisi kupeleka sehemu ya kumi, tutumie njia hiyo hiyo, tutumie kama ni lori hilo hilo, kama ni trekta hilo hilo limepaki mzigo wa 10%, tutumie trekta hilo hilo, tuweke na cha juu cha kumbariki Baba. Akipokea sehemu yake ya kumi aone na cha juu, hapo tumemjaribu. Lakini ukimpelekea sehemu yake ya kumi, umemjaribuje? Hivi mtu ukimpa kilicho chake umemjaribu? Ngoja niwape mfano. Mimi nimefundisha somo hili kwa miaka kadhaa, na maisha tunayoishi sisi tunaishi kwa sababu ya Mungu. My wife anajua. Tunaendesha magari, tunaishi kwenye nyumba, tena sio za kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyumba tunayoishi tulianza ujenzi tukiwa na shilingi 100,000. 100,000 tukaanza ujenzi. Tunaanza ujenzi 100,000 Dar es Salaam ni kama ukichaa fulani. Ile nyumba ikaisha ndani ya miezi miwili. Mpaka leo tunajiuliza ilikuwa muujiza gani? Lakini Mungu alitenda. Nyumba 100,000, nyumba ikaisha. Jamani, haleluya. Tukaingia ndani yake. Gari yangu ya kwanza kuendesha sikutoa hata shilingi. Ni mtu aliendesha akaileta mpaka nyumbani nikakabidhiwa. Gari yangu ya pili kuendesha nikapigiwa simu na mtu mmoja tu, hata sio mshirika. Akaambia, "Pastor, uko nyumbani?" Nikamwambia ndio. Akaambia, "Una mshirika dereva?" Nikamwambia ndio. Sasa nikafahamu labda huyu jamaa kwa sababu ana mashule, nikajua labda nitafute dereva ambaye hana kazi, huenda ni muujiza wa kazi. Nikampigia dereva mmoja, nikamwambia nenda, maana nimeambiwa uende pale shuleni mara moja. Akaondoka akaenda. Anafika pale anapewa mafaili, anapewa na gari, anaambia chukua hii gari peleka kwa mchungaji. Jamani, haleluya. Gari ikaletwa, nikamiliki gari yangu ya pili. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu gari yake ya kwanza hajatoa hata shilingi. Nilimfanyia bonge la surprise kwenye birthday yake. Nikakusanya hela kwa jasho, hela kimya kimya, simwambii. Siku ya birthday nimemwagizia gari. Alishangaa gari inaingia siku ya birthday yake. Nikamkabidhi gari na funguo namna hii. Hajalipa hata shilingi. Sasa hivi na yeye ni dereva, anazunguka kwenye mji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unataka ufanyiwe surprise na mme wako, surprise na mke wako, surprise na bosi wako. Jamani, haleluya. Hebu sema surprise. Sema tena surprise. Marupurupu yote yako ndani ya kumjaribu Mungu kwa njia ya zaka. Hebu sema kwa njia ya zaka. Unajua, tukajifunza na mke wangu, tukasema sasa Mungu anasema nijaribuni kwa njia hii. Tukajiuliza, hivi si zaka ni ya Mungu? Tukasema ndio. Sasa kama ni ya Mungu, mtu ukimpa kilicho chake unamjaribu? Unamjaribu? Si haumjaribu eh? Okay, mzee wangu njoo. Mzee Kafuta eh? Huyu baba tuna historia ndefu na yeye. Wakati nimeoa nilikuja kufanya honeymoon Arusha. Na huyu jamaa alituandalia chumba kule, ni Ngorongoro ilikuwa eh? Ngorongoro. Tukapiga honeymoon na wanyama kule. Sasa ilitokea bahati mbaya. Sijui siku tunatoka kwenda yale magari ya kutuzungusha kule Ngorongoro, kukawa sina wageni gani wameingia. Kwa hiyo ikabidi tu labda tusubiri baada ya siku tatu.
Na tulishindwa kwa sababu tulikuwa na jambo lingine Dar es Salaam. Kwa hiyo tukakosa ile muujiza kufanya honeymoon kule Ngorongoro. Ila juzi nilimwambia rafiki, kama hujastaafu kale kamuujiza bado tunakaomba. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja na mke wangu akiwa mpya mpya na mimi nikiwa mpya mpya kwake. Huyu jamaa tulifahamiana naye na tangu kipindi hicho tukapotezana. Juzi nikashangaa ndiye ametumwa aje anipokee wakati nashuka mjini hapo nakuja. Nikasema mbona kama nakufahamu? Akasema wewe si Chanjarika, nakufahamu sana mchungaji. Ndio tukakumbushana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa rafiki yangu, hii ni 10,000, sawa eh? Una shilingi 10,000 hapo eh? Hebu naiomba ili tutoe mfano vizuri. Aha. Nani mwenye change ya hii? Mwenye change ya hii? Nisaidie Dainesi. Dainesi nimefanya naye kazi ofisini, ofisi ya umisheni. Nilikuwa mkurugenzi wa umisheni jimbo. Wakati huo yuko ofisini anapokea taarifa zetu. Namfahamu vizuri mkereketwa na ni mtoaji huyu. Nyewe mtaona tu dakika chache hapa. Ataachilia hela hapa mpaka mtashangaa. Jamani, makofi kwa Dainesi. Jamani, haleluya. Ehe. Nipe hiyo change. Nipe hiyo change. Ehe. Ni 10,000 eh? Asante, shika hiyo. Sasa niangalieni. Niangalieni wote. Hii pesa ni ya nani? Eh? Ni ya Kafwita. Ngoja kwa sababu mmesita, Kafwita shika hela yako hii. Ile 10,000, si ndio eh? Hii ni ile ya kwangu nimeomba change, sawa eh? Haya. Hii hela ni ya kwangu. Mimi ni Mungu. Maana vyote ni vyangu, si ndio eh? Ila baada ya mfano huu msiniite Mungu tena. Mimi ni mchungaji Chanjarika. Lakini kwenye mfano huu mimi ni Mungu. Huyu hapa anawakilisha kanisa. Ni wewe na mimi. Mimi Mungu ambaye ni Jehova Yire, maana yake mpaji anayetoa vitu, nampatia Kafwita shilingi 10,000. Na unajua kila ambacho Mungu anatupatia amekiwekea utaratibu. Utakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu aliumba siku ngapi? 6. Siku ya kwanza akaumba nuru, ya pili sio akaumba anga, ya tatu nimalizie hapa chini. Niletee kile kimeza hapa. Tumalizie tonge la mwisho hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Jamani, simeniruhusu niseme yote. Simeruhusu niwasaidie ili kwamba shetani asiwaonee tena. Si Biblia yako inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa? Au inasema wanaangamizwa kwa kukosa hela? Wanaangamizwa kwa kukosa elimu? Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Neno. Hebu sema neno. Sema tena neno. Kwa hiyo zaka ikaendelea mpaka kwenye Agano Jipya. Mathayo 23 mstari wa 23. Naomba kila mtu afungue hapo, maana kuna shida fulani hapo. Mungu atusaidie. Na wafahamu watu ambao wana jitihada za kuwazuia watu wasitoe zaka, na kama uliwahi kukutana na mafundisho hayo, ninayafuta yote katika jina la Yesu. Lengo lake ni kukuangamiza. Amina wapendwa. Mathayo 23 mstari wa 23 anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Hebu sema wanafiki. Kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Alafu mwisho Yesu anasema hayo yote, hayo yote mambo ya adili na rehema na imani imewapasa kuyafanya, wala yale mengine ya zaka za mnanaa msiyaache. Jamani, amina. Watu wengi wametumia ile andiko wakiwaambia watu, mnaona Yesu aliwakemea Mafarisayo walikuwa wanatoa zaka, lakini akawakemea akawaita wanafiki.
Na walokole na wachungaji mnahamasisha watu watoe zaka kwenye Agano Jipya, na nyie ni wanafiki, na nyie ni wanafiki, mnawadanganya. Mbona Yesu alizuia? Ngojeni niwasaidie. Na wengine wamekuja na andiko hilo akasema, unajua ili andiko hapa bado Agano Jipya lilikuwa lijaanza. Agano Jipya limeanzia pale msalabani.
Ndugu, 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 Yesu hawezi kusisitiza kitu ambacho kimefika mwisho wake. Anajua kwamba kimefika mwisho wake, alafu anakazia anasema na hayo mengine msiyaache. Angewaambia hayo ya zaka achaneni nayo, yalikuwa Agano la Kale, yaishie hapa. Lakini kwamba amesisitiza, maana yake kwenye kipindi changu cha Agano Jipya bado nahitaji zaka. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, hawa Mafarisayo walikuwa wanatoa zaka, lakini shida yao, hebu sema shida yao, walikuwa hawana moyo wa ibada, walikuwa ni wanafiki, wameshika dini, hawamtaki Yesu, hawaitaki kweli, hawataki kutembea katika maisha matakatifu ya adili, ya rehema na ya imani, lakini wanajifanya ni watoa zaka, wanatoa zaka. Na niwaambia hapa juzi, kabla Mungu hajaona hela yako anautaka moyo wako. Kabla ya hela yako anautaka moyo wako. Jamani, haleluya. Sasa Yesu anaangalia, wanaenda mbele kutoa zaka, mioyo yao imejaa kutu, mioyo yao imejaa mauaji, mioyo yao imejaa hasira, mioyo yao imejaa wivu, mioyo yao haina utukufu kwa Mungu, mioyo yao imemkasirikia Mungu, lakini wanapeleka zaka. Ndio maana akawaita nyie ni wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu mnatoa zaka lakini ndani yenu ni mbwa mwitu. Kwa nje mmevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yenu ni mbwa mwitu. Kwa hiyo nyie ni wanafiki.
Na akawaambia hivi, akawaambia asema kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Akasema hayo mambo ya adili, mambo ya utakatifu, mambo ya utakatifu, mambo ya rehema, mambo ya imani, moyo wa ibada imewapasa kuyafanya. Lakini mkiyafanya hayo, sijawaambia zaka muache. Asema hayo ya adili, utakatifu imewapasa kuyafanya, wala yale mengine ya zaka musiache, muendelee na zaka. Lakini kabla ya zaka, moyo wa adili, moyo wa ibada, maisha matakatifu ya kumpenda Mungu, na kisha mtoe zaka. Mmeelewa maana yake? Kwa hiyo zaka inaendelea mpaka Agano Jipya. Na ndio maana leo Wakristo wengi hali ya maisha ni ngumu, hawatoi zaka.
Na wanaotoa wanatoa chini ya kiwango, chini ya sehemu 10%. Maisha hayaendi. Umeombewa na kuombewaga, maisha hayaendi. Mungu amenituma nikwambie
usile zaka. Nasema tena usile zaka. Kwa haraka haraka.
Ile saa iko sawa?
Eh? Eh? Iko sawa eh? Aha. Okay. Kuna vitu vichache namalizia hapa. Niliomba kakaratasi hamjanipa. Basi labda mmeniamini kwamba nimejaa roho na hekima. Kwa hiyo ngojeni nimalize. Jamani, haleluya. Na mimi nimekuja na neno la Bwana. Ngoja niseme na kanisa. Jamani, haleluya. Nina hekima, msije mkafikiri nitakuwa mjinga wa kuwachelewesha. Ila nina hekima. Hekima yangu inanituma niwacheleweshe kidogo, ila sio sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa haraka haraka, kwa nini tulipe zaka au kwa nini tutoe zaka? Kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, tunapaswa kutoa zaka ama kulipa zaka kwa sababu zaka ni agizo kutoka kwa mwenye mali. Hebu sema ni agizo. Sema tena kwa sauti, ni agizo kutoka kwa mwenye mali. Si mnamkumbuka mwenye mali eh? Mwanzo 1 Mwenye mali ni nani? Na Mwanzo 1:26 zile mali akazikabidhi kwa nani? Ni za kwake, ni za kwetu. Ni za kwake, ni za kwetu. Mwenye mali ameweka agizo, na agizo lake alipotoa mali akaagiza akasema, zaka ni ya Bwana, zaka ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo tunatoa zaka kwa sababu mwenye mali ametoa agizo, na kama ametoa agizo, sisi ni mawakili. Hebu sema mimi ni wakili. Unajua wakili ana kazi kubwa mbili. Ya kwanza ni kusimama badala ya fulani. Ndio maana ukiwa na kesi wakili anakwenda anasimama mahakamani, na akisimama pale hasimami kama yeye, anasimama kama wewe. Jamani, amina. Lakini kazi nyingine ya wakili ni kusimamia mali za mwenye mali. Kwa hiyo mimi na wewe ni mawakili wa Mungu wa kusimamia mali zake, sio zetu, ni za nani? Kwa hiyo wewe sio mwenye mali, ila unasimamia tu mali za mwenye mali. Na kitabu cha Wakorinto kinasema inayompasa wakili ni kuwa mwaminifu. Hebu sema mwaminifu. Sema tena, ni kuwa mwaminifu. Maana yake uwe mwaminifu kwa lipi? Uwe mwaminifu kwa utaratibu aliyouweka mwenye mali. Usipokuwa mwaminifu kwa utaratibu wa mwenye mali, atakunyang'anya mali zake. Maana anataka mawakili waaminifu. Mnanielewa eh? Kwenye Biblia kuna mawakili wengi, lakini mimi nikutolee mfano wa mmoja tu aliyekuwa anaitwa Yusufu. Haka kakisa ni katamu sana, unisikilize. Hebu sema wakili. Yusufu alikuwa wakili katika nyumba ya nani? Ya Potifa. Mwanzo 39, tutaanzia tu mstari wa 7 mpaka wa 12. Ngoja nisome. Anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo sio vya kwangu Yusufu, lakini vya bwana wangu anaitwa Potifa. Vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote, ila, hebu sema ila wewe mke wake. Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu wangu? Mimi ni wakili, bosi wangu amenikabidhi mali zote hapa nyumbani na amenipa uhuru wa kuzitumia, isipokuwa wewe mke wake ameniambia bosi nisimguse. Kwa hiyo mimi napaswa kuwa mwaminifu. Sasa mimi Chanjarika huwa nafananisha zaka na mke wa Potifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nafananishaga zaka na mke wa Potifa. Potifa amesimama ni bosi, alafu ametoa mali zake zote kwa Yusufu ambaye anasimama kama wakili, kama kanisa. Hakuna bosi anayetoa mali kwa wakili ampe uhuru kutumia anavyotaka, lazima aweke utaratibu. Akamwambia utaratibu ni huu, Yusufu, tumia vyote. Utaka kuchinja kondoo 100 chinja, utaka kuvuna mashamba fanya, utaka kualika watu hapo uchinje ng'ombe 200 chinja, isipokuwa usije ukagusa mke wangu. Yusufu, kula kila kitu, lakini usije ukala mke wangu, utaisha. Yusufu ni wakili, mwenye mali kaweka utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mke wa Potifa, wakati mume wake yuko mbali, Yusufu yuko pale, na Yusufu ndiyo bosi pale, sasa wakili. Mke wa Potifa akaanza kujisogeza kwa Yusufu, akaanza kumbembeleza Yusufu. Ni kama anamwendea, anamwambia Yusufu, si unaniona ninavyopendeza, naona nilivyo mzuri. Sasa Yusufu, naomba unile, nile basi. Nile Yusufu, nile Yusufu bwana, nile bwana, nile Yusufu. Yusufu anashangaa, Mimi nitakulaje zaka? Nile hamna shida. Kabembeleza Yusufu kagoma. Siku moja akamuita chumbani. Akambembeleza Yusufu, nile bwana. Yusufu si unile kama una shida gani, tuko wawili tu hapa, nile. Nile Yusufu. Yusufu akagoma. Mama akataka kufanyaje? Kukamata kwa nguvu. Yusufu akafanyaje? Akachoropoka. Sasa mimi nasema zaka ni kama mke wa Yusufu. Zaka ina tabia ya kubembeleza kama mke wa Yusufu. Vile vile. Ukipata milioni 1 pa, tena milioni 10 pa, kuna kamilioni pale ta. Ukifikiria ukatoa moyo unadunda ti, unasikia cha kitu kinakata. Alafu kamilioni 1 kanaanza kuongea. Sasa si unafahamu nyumba yako ile inatakiwa milioni 12, ukinitoa mimi si nyumba haitaenda mbali, si unile, si unitumie, si ukanunulie sementi, si ukanilipie ada, nitumie tu nikakusaidia ada, si unitumie tu kwa ajili ya kumalizia nyumba yako, kwa ajili ya kulipa lile deni lako la gari ulitoe bandarini, si unile. Ka milioni 1 kanaongea kuliko milioni 9 katika milioni 10. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kanabembeleza kama mke wa Potifa. Na kakikubembeleza ukikataa kukala waziwazi, kana kuita chumbani. Kakikuita chumbani akamwambia, si unajua hata mke wako anahitaji matibabu, si unafahamu ukimwacha anaweza akafa, dunia itakushangaa. Nitumie mpeleke hospitalini, nitumie muaishe, shauri yako, watoto wako wamefukuzwa ada, angalia ni aibu, wako nyumbani hapa. Zaka imekuita chumbani, inakwambia nitumie. Ikiona una msimamo kama wa Yusufu, ikiona una msimamo kama Yusufu, zaka ina tabia ya kubaka. Mchungaji njoo, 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 njoo. Ikiona una msimamo hutaki kuitoa, msimamo hutaki kutoa, inakubaka. Usiku wa manane. Hebu sema usiku wa manane. Unashangaa mtoto ameshikwa na degedege. Unapiga simu zote zinagoma. Wa kuwazima hela wote wanakataa. Wa kumpigia kuwazima hela simu hapokei. Mtoto ndio. Zaka iko pembeni anambia, we, we, we. Unafikiri mimi nitakubali mtoto afe? Na kubaka inakukamata kwa nguvu. Unashangaa umechukua taksi, umeitumia zaka, umeenda hospitalini, na ukishafika hospitalini daktari anakuambia kumuona shilingi 50,000, unaandikiwa madawa, unatumia yote yanaisha, dege dege ndio inaongezeka. Umebakwa na zaka. Muulize mwenzako umewahi kubakwa? Muulize. Muulize umebakwa mara ngapi wewe? Muulize umebakwa mara ngapi wewe? Inakubembeleza unakataa, inakubaka. Ui, haki ya nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Nisikilize. Unajua mambo haya ni halisi, siongei tu kuwafurahisha. Mambo haya wakili anapaswa kuwa mwaminifu. Yaani kula zaka hamna tofauti na kumla mke wa Potifa. Na matokeo ya kumla mke wa Potifa ni nini? Kuishia wapi? Kuishia wapi? Jela. Angalia mwenye mali aliporudi, wakamfuata wafanyakazi na mke wake. Wakamwambia Yusufu alikuja hapa. Alafu zaka ina tabia imekubaka yenyewe, alafu baadaye inasingizia wewe ndio umeibaka. Ndio tabia ya zaka. Angalia mke wa Potifa anasema Yusufu ametaka kunibaka. Ni kweli Yusufu ndio alitaka kumbaka? Tabia ya zaka inakugeuzia kibao. Wewe kubali tu ikubake, itakugeuzia kibao. Itasema wewe ndio ulikuwa unataka kuibaka ili uende gerezani. Ametaka kunibaka. Watumishi wakaitwa, wasema ni kweli kabisa, tuliona kabisa ametoka nje, ameshikilia nini hii, ametoka nje, ameacha nguo yake huko ndani, ushahidi uko hapa, alitaka kumbaka kabisa huko. Mwenye mali akasema mimi ndio mwenye mali, nimeweka utaratibu. Wakili gani asiye mwaminifu? Kawaida wakili asiye mwaminifu anaishia gerezani. Akaita askari akasema kamata, kamata. Sio yule Potifa aliyekuwa anamfurahia Yusufu tena, amebadilika. Anasema kamata, tupa gerezani. Yusufu akakamatwa, akatupwa gerezani. Niwaambie kitu wapendwa, kilichomuokoa Yusufu gerezani ni kwa sababu Mungu juu mbinguni alichungulia, Akamkuta Yusufu yuko gerezani, amesingiziwa kesi kwamba yeye ametaka kumbaka mke wa Potifa. Amesingiziwa. Mungu mbinguni akajua huyu kasingiziwa hajala mke wa Potifa. Hebu sema hajala. Sema hajala mke wa Potifa, amesingiziwa. Hiyo ndio ikamuokoa nani? Yusufu. Akatoka gerezani na akawa waziri mkuu. Jamani, haleluya. Aliokoka kwa sababu alisingiziwa. Niwaulize swali, hivi kama kweli Yusufu angekuwa amemla mke wa Potifa, niwaulize swali, nini kingekuwa hatima yake? Angefia gerezani. Angefia gerezani. Unajua wapendwa, mambo haya tunaongea hapa kama utani utani, lakini ndio uhalisia wa maisha yako. Kuna watu wengi mko hapa mnanisikiliza, mulishakula mke wa Potifa, mulishakula zaka na mlishatupwa gerezani, na mko hapa lakini mko gerezani. Na magereza nayozungumza sio la Segerea, sio lile la wapi hapa Arusha, sio magereza yale. Wengine mko hapa lakini mko kwenye magereza ya hofu, magereza ya kukosa amani, magereza ya magonjwa yasiyokoma, magereza ya kutopandishwa cheo, magereza ya biashara haziendi. Mmefungwa kwenye magereza. Katika jina la Yesu nimekuja hapa kuyapasua malango ya magereza na mtoke humo kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuanzia leo usile mke wa Potifa, utafia gerezani. Mwambie mwenzako ulikuwa hujui, sasa umejua. Mwambie neema leo ipo ya kutoka gerezani. Magereza ndio hayo magonjwa yanayokutesa, huna kibali, maisha hayaendi, ndio magereza hayo. Hofu, mashaka vimetawala, ndio magereza hayo. Hauendelei, ukifanya kazi kidogo mahali unafukuzwa, mambo ni mabaya, magonjwa yameandama mwanzo mwisho mpaka 30. Sikiliza nikwambie, hayo ni magereza. Mungu amenituma hapa niwaambie kwamba hampaswi kukaa ndani ya magereza, mnapaswa muwe nje ya magereza ili kazi ya Bwana isonge mbele. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie usile zaka. Mwambie tena usile zaka. Mwisho kabisa tunalipa zaka ili kiwemo chakula nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Hiyo iandike, sielezei sana. Upako wa kuomba umekaribia. Lakini hebu andika mambo matano faida za kulipa zaka. Yaandike tu faster faster. Faida za kulipa zaka. Kinyume chake ndio itakuwa hasara. Kwa hiyo andika tu faida. Faida tano zote nitazitoa kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 13. Malaki 3:10 hadi 13. Faida zote ziko hapo. Faida ya kwanza ya kulipa zaka ni kwamba Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Atakufungulia madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Zaka yako itasababisha madirisha ya mbinguni yawe wazi kwa ajili yako. Maana zaka imekuunganisha na mwenye mbingu, imekuunganisha na mwenye mamlaka, imekuunganisha na mwenye pesa. Kwa hiyo atafungulia madirisha ya mbinguni na baraka zitakumwagikia. Bwana asifiwe. Niliwaambia hapa kuna mwimbaji mmoja anaitwa Masanja Mkandamizaji. Anaimbaga kama comedy comedy fulani hivi, si mmewahi kusikia nyimbo zake? Kuna wimbo mmoja aliimba, basi sijui unaimbwaje, yani kwa tuni au nini mnaita sijui, sielewi. Lakini maneno nayokumbuka. Alikuwa anasema kwamba Mungu akiamua kukubariki, yani ukimfurahisha Mungu akaamua kukubariki, hafungulii bomba ila anachomoa koki. Maana akifungulia bomba maji yatatoka kidogo kidogo, yatakuwa yani kama yamekontroliwa na zile njia za bomba. Kwa hiyo Mungu akifurahi anachomoa koki. Sasa ukitoa zaka Mungu anachomoa koki. Amina. Lakini baba yangu mmoja wa kiroho aliyenilea na kunifundisha huduma ametangulia kwa Bwana, Mchungaji James Mboma. Miaka ya 90 tunaenda kuhubiri kule Mtwara, hata barabara ile haikuwepo. Daraja la Mkapa alikuwepo. Alikuwa ananiambia, mwanangu Chanjarika, mtumikie Mungu.
Mtumikie Mungu. Inaweza kuwa sasa hivi hata uoni mwelekeo, lakini mtumikie Mungu. Ananiambia Mungu atakubariki. Unajua Mungu wangu akiamua kukubariki, hata jogoo wako anaweza kutaga mayai. Yule baba alikuwa ananiambia hivyo. Yaani ananiambia maana yake Mungu akiamua kukubariki hata jogoo atataga mayai. Kwa hiyo faida ya kutoa zaka ni kwamba majogoo wako watataga mayai. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa usije ukaenda kuanza kuangalia majogoo yakitaga mayai. Hii maana yake ni kwamba huyu Mungu ambaye unamtumikia jina lake anaitwa Mungu wa yasiyowezekana. Yale yasiyowezekana kwa wanasayansi atayafanya kwako. Yasiyowezekana kwa madaktari atayafanya kwako. Yasiyowezekana kwa wanasayansi atayafanya kwako. Jamani, amina. Wao wanasema jogoo hawezi kutaga, Mungu anasema anaweza kutaga. Wao wanasema darasa la 7 hawezi kuwa milionea, Mungu anasema anaweza kuwa milionea. Ndiyo maana ya jogoo kutaga.
Darasa la 7 kuwa na kampuni, alafu kwenye kampuni yake amemwajiri mtu mwenye degree au amemwajiri profesa mwenye kampuni standard 7. Hamjawahi kuona ameajiri profesa? Ni jogoo kataga mayai ama sio? Wapi na wapi darasa la 7 amwajiri profesa? Inakuja hiyo, si ni jogoo kutaga mayai? Haya, faida ya pili, tutamwagiwa baraka hata tukose mahali pa kuziweka. Viduka vidogo vitapanuka, nyumba ndogo ndogo zitapanuka, viwanja vidogo dogo vitapanuka, vinyumba vya kawaida vitakuwa magorofa. Ndio maana ya kukosa pa kuweka. Amina. Faida ya tatu, kwa ajili yetu Mungu atamkemea yule alaye. Hapa Mungu anaahidi kumkemea yule alaye, anayekula baraka zako, anayekula afya yako, anayekula kibali chako, furaha yako, amani yako. Yaani hapa Mungu mwenyewe anamkemea adui yako asiendelee kuyala maisha yako. Hiyo ni faida nyingine. Tukitoa zaka, Mungu anamkemea alaye. Tusipotoa zaka, yule alaye hakemewi, anakula maisha yetu. Faida ya nne, ukitoa zaka hautapukutika kabla ya wakati. Biashara yako haifi kabla ya wakati. Hata ndoa yako haifi kabla ya parapanda kulia. Afya yako itakuwa imara hata kama utapitia mapito. Maana wakati mwingine magonjwa ni mapito, sio kwa sababu tumemkosea Mungu, hapana. Wakati mwingine ni mapito. Utapita mapito, lakini utabaki kuwa imara katika jina la Yesu aliye hai. Hautapukutika kabla ya wakati. Sema amina. Sema tena amina. Faida ya tano, mataifa yote yatakuita heri.
Mimi naishia hapo leo. Kama kuna mtu hajaelewa faida na umuhimu wa kutoa zaka, basi huyo hatakuja kuelewa mpaka parapanda.